Yes, naam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, katika kipindi chako kile cha michezo na burudani. Michezo na burudani leo viwanjani kabisa, tunaanza kukuchambulia yale yaliyoweza kujiri katika michezo, hususan katika msimu huu wa makombe mbalimbali kuweza kunyang'anyiwa. Huku tukianzia klabu ya huyu anaitwa Ajibu na Chilunda, wasema mambo ni fresh. Huyo ni Ajibu na Chilunda baada ya kwenda kule kwenye timu ya Azam Football Club, wale wanarambaramba kutoka kule Chamazi, asema kwa Ajibu na Chilunda mambo yako fresh. Bila kusahau siku ya jana huko anasema kwamba unyama tu, movie la usajili wa Phil, huyo ni Harris atumia saa 19 tu, Makambo na Nkane nao waliamsha. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African siku ya jana hiyo, baada ya kutoka kipaumbele kwa bao 2. Bila kusahau katika hii inaitwa Mapinduzi Cup. Mapinduzi Cup leo Alhamisi ni Azam vs Namungo Football Club. Kwa hiyo tutaenda kuwaona hao manguli wapya kabisa waliweza kusajiliwa huko Azam, akiwepo Ibrahim Ajibu huyo, akiwepo na huyo Chilunda. Leo wanakuwa uwanjani kuweza kuikabili hiyo timu ya Namungo ambayo game itapigwa saa 2:15 usiku katika viwanja vya Amana. Okay, huku nako Rangiki naye aipasua vipande Manchester United. Hiyo ni Rangiki aipangua vipande, aipasua vipande Manchester United. Okay, huko nako Simba kunasemaje? Simba naye yasema yajeza kujimwamba fire hapa, nasema Simba ni hatari, yashusha Mnigeria apandishwa boti faster, Sako na Bwalya nao watupia. Okay, katika bali picha tukiona hapo Simba hatari yashusha, huyo ni Mnigeria naye apandishwa boti faster, Sako na Bwalya nao waliweza kutupia katika hiyo mechi ya siku ya jana. Naam, tukiendelea katika taarifa za michezo na burudani, hapa tunaanza na huyu anaitwa Tuchel naye aendelea kumchunia Lukaku. Huyo ni Tuchel naye aendelea kumchunia striker mwenzake huyo Lukaku. Huko nako Simba Sports Club ya tikisa Zanzibar. Sako na Bwalya waongoza mauaji. Hiyo ni Sako na Bwalya waongoza mauaji. Katika bali picha hapa tukimwona huyo ni kiungo wa Simba Sports Club, huyo ni Hassan Dilunga, mwenye jezi nyekundu akiwania mpira dhidi ya mchezaji wa Selem View FC katika mechi ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi iliyochezwa kwenye uwanja wa Amana huko Zanzibar jana. Simba ilishinda mabao 2-0. Okay. Naam, hiyo ni klabu ya Simba Sports Club, kwamba hayo yalikuwa ni mabao ya wachezaji wa kigeni Pape Sakho na kutoka Senegal, na huyo Mzambia Lali Bwalya. Kwa yote mabao mawili yaliweza kuwekwa pale kimiani kabisa pale, kutikisa zile nyavu kwa wachezaji wa kigeni ambao walikuwa ni Pape Sakho huyo kutoka kule Senegal na huyo Mzambia huyo Lali Bwalya, Left Magician Futi. Bila kusahau wanachama Yanga nao kujiandikisha kisasa. Wanachama wa Dar es Salaam Yanga Africa nao kujiandikisha kisasa. Hivyo wanachama wa Yanga wametakiwa kujisajili upya kupitia kampuni za Killnet na N-Card ili kupata idadi kamili ya wanachama hao kwa ajili ya kusaidia kutambua thamani ya nembo ya klabu yao ambayo inaelekea katika mfumo wa mabadiliko ya kiuendeshaji. Kwa hiyo imefanya hiyo mikakati, hivyo Yanga iliingia rasmi mkataba na Killnet pamoja na N-Card katika kufanikisha mchakato huo wa usajili wa kisasa kuelekea mfumo wa mabadiliko. Klabu ya Yanga imebakiwa na hisa 51% na kiasi kingine kinachobakia cha 49% kitakwenda kwa wachezaji atakayepitishwa. Kwa hiyo kazi hii za ngumu jijini jana, mkurugenzi wa fedha wa Yanga huyo ni Haji Mfikiriwa alisema.
Alisema kwamba viongozi wa matawi wanatakiwa kufika klabu na kununua vitabu vya fomu pamoja na nakala ya katiba ya klabu ili kutambulika rasmi. Mwanachama ataenda kwenye tawi lake na atajaza fomu kwa ada ya shilingi 2,000 akiwa na picha mbili. Baada ya hapo atajaza fomu na kulipia fomu ni shilingi na kulipia shilingi 29,000 ambayo ni shilingi 24,000 ni ada ya mwaka mzima, na shilingi 500 itakuwa kwa ajili ya kodi, alisema Mfikiriwa. Huyo ni Haji. Alisema baada ya hapo vitabu kutoka matawini vitarudishwa katika klabu na kitakachofuata ni Kilnet kuzipeleka taarifa za wahusika kwenye mtandao, na kila mwanachama atapata ujumbe wa kwanza wa klabu ya N-Card kuthibitisha amesajiliwa rasmi na kujulishwa namba yake. Hivyo sasa Yanga wanachama kuwa mwanachama rasmi wa Yanga. Pia naye mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya CSM Heri Saidi alisema hatua hiyo ya mwendelezo wa wanachama hao mabadiliko ambao walianza nayo na sasa wanaelekea hatua za mwisho. Kwa kila mwanachama na shabiki anatakiwa kujiunga, na wale wote ambao wako katika makundi ya WhatsApp watatakiwa na kuruhusu kuchangia jambo lolote la Yanga hadi watakapoonyesha au kudhibitisha wao ni wanachama waliothibitishwa, alisema Harris. Okay, hiyo nayo ni taarifa kutoka kule klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa Yanga African sasa yaja kivingine. Huko na Msimbazi nao yaanza vyema katika Mapinduzi, yashinda bao 2-0. Tukiona hapo katika bali picha, hao ni mastreka wa Simba Sports Club baada ya kutupia bao 2. Pia Ibenga naye aiogopa Simba Sports Club kwa Mkapa kombe la shirikisho. Huyo ni Ibenga. Bila kusahau kunako Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar nayo yakataa na msheri wao. Mtibwa Sugar yakataa na msheri wao, yasema wao wanadili na msheri wao tu, huyo Nyanda kabisa, mshika magori wa pale. Bila kusahau Mkwasa naye abwaga Manyanga uko Ruvu Shooting. Huyo ni Mkwasa abwaga Manyanga uko Ruvu Shooting. Okay, naam, katika yote tukiangalia huko nako Yanga Princess na Simba pia zatambiana. Hiyo ni timu za wanawake hizi, Yanga Princess na Simba zatambiana. Okay. Naam, hao ni kina mama nao wapo katika upande wa michezo na burudani. Bila kusahau Waziri Bashungwa alilia Mtemi Singu. Huyo ni waziri Bashungwa naye amlilia Mtemi Singu. Bila kusahau Yanga nayo yanasa mwingine. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa baada ya kumtambulisha huyo nguli kabisa huyo kutoka Mbeya Kwanza kuwa mchezaji wake mpya wa nne katika dirisha dogo. Okay, ni nguli kabisa kutoka timu ile ya Mbeya Kwanza. Okay, naam. Huku nako katika tetesi za mastaa majuu tunaona bilionea Saudi Arabia amvuta Aubameyang Newcastle United. Huyu ni nahodha wa Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang ameingia katika anga za Newcastle United akitaka huduma. Okay, naam. Huko nako Simba Queen, msimamo Simba Queen inaongoza ligi ya wanawake ikiwa na alama 9. Okay, hiyo ni Simba Queen nayo ikiongoza ligi ya wanawake ikiwa na alama 9. Basi mezani leo michezoni tumeweza kukuletea hizi taarifa. Basi natumaini utakuwa nasi kila siku. Basi kwa tumeweza kujuza hususan katika upande wa michezo na burudani, tunakuwa tunakuletea yale yanaweza kutokea nje na ndani mwa Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.